Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba vitu vinavyokera watu wengi duniani na vinavyopoteza watu muhimu kwenye maisha yako viache haraka. Kuna watu wengi kwenye maisha huwa tunawakera, au wengine ni watu ambao walikuja kwenye maisha yetu kwa ajili ya msaada, lakini kwa sababu ya baadhi ya vitu tulivyovifanya ikabidi waondoke. Kwa hiyo haya mambo 8 yaepuke kama hutaki kuwapoteza watu muhimu, lakini pia kuishi na watu vizuri. Kitu cha kwanza, kabla ya kukiangalia, nataka tusome maandiko haya. Kusoma Mathayo 5:4 anakuambia heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Yoshua 1:9 anakuambia je, uwe hodari na jasiri, usiogope, usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila uendako. Lakini Zaburi ya 73:26 anakuambia mwili wangu na moyo wangu vinaweza kupunguka, lakini Mungu ni ngome ya moyo wangu na sehemu yangu milele. Lakini pia ukisoma Ufunuo 21:4 anakuambia naye atafuta kila chozi katika macho yao, mauti hayatakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kale yamekwisha kupita. Kwa hiyo hapa ninachotaka nikwambie kwamba unachohitaji duniani ili usiweze kuwakera na kuwapoteza watu muhimu kwenye maisha, cha kwanza lazima ujifunze kuwa direct. Hicho ni kitu cha kwanza. Kuna watu wengi yani hawako direct kabisa. Unapoteza muda wa watu, direct to the point hakuna. Kwa mfano ni bed, au kwa mfano ni mtu unataka kuongea naye, kwa baadaye ya kwenda direct to kitu ambacho kimekupeleka, unakuta unaanza kuzunguka, kujikanyaga, kuzunguka na kujikanyaga, na haui direct. Huwa inaonyesha ishara ya kukosa ujasiri, kukosa kujiamini. Kwa mtu fulani anaweza hisi kama unampotezea muda na ukute ile attention na ile thamani kwako inaondoka. Lakini pia hata siku nyingine anaweza sema, ukiongeaga na huyu huwa amalizi, au ukiongea na huyu hana point ya msingi, au ukiongeaga na huyu hajielewi. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anaanza kuclassify tofauti kwa sababu you are not direct to the point when you are speaking. Cha pili, unawahitaji watu kupitiliza zaidi ya wao wanavyokuhitaji. Nikiwa na maana gani? Maandiko yamesemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kumbe unachohitaji ni kupenda kwanza nafsi yako, ndo utaweza kumpenda jirani. Huwezi ukaniambia utampenda mtu labda ni mwana ndoa wako, labda ni mchumba wako, au ni mtu, ni rafiki, ni ndugu, ni jamaa kuliko wewe. Unajitesa, unaumia kwa ajili ya mtu, na mtu unayeumia naye wewe hujali afya yako. Kwa hiyo unachohitaji kujifunza ni kujua kwamba unapokuwa unawahitaji watu kupitiliza zaidi ya wewe unavyojihitaji, na maana hapo jua utakuwa ni kero, sababu itafikia hatua utabebeshwa mizigo, utashindwa kuhimili, na mwisho wa mwisho unakuwepo tofauti. Lakini tatu, unashangaa mzigo wa maisha yako umewabebesha watu wengine. Kila kitu unahitaji watu wakubebee. Labda upo kwenye mahusiano, ndo umeanza uchumba, lakini mambo yote umempa mpenzi wako, yeye ndo ayabebe. Au ni familia, unaanza kuilaumu serikali, unalaumu wazazi, unalaumu ndugu zako, unawalaumu rafiki zako, unalaumu kila kitu, kwamba unakuta hatima ya maisha yako umewabebesha watu. Lakini kumbuka maandiko yamesema kwamba kila mtu aubebe msalaba wake. Kwa hiyo ili umfuate Kristo na uishi maisha ambayo yatampa neema na utukufu Kristo, lazima uwe tayari kuachilia kila kitu. Ndio maana akakwambiaje, usipoweza kujitenga kwa ndugu, usipoweza kujitenga na maisha yako hadi ukajichukia mwenyewe na ukawa tayari kunifata, hauwezi ukawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo jifunze kubeba mizigo yako ili Mungu akusaidie uwe mtu mkuu. Lakini nne, hutambui thamani na hadhi yako, na maana hujipendi, hujithamini. Watu wengi hapa duniani tukijiunguza, tunaangalia mavazi tunayovaa, hali tunazoziishi, vitu tunavyofanya na tabia tulizoziweka kwenye maisha yetu, tuna realize kabisa hatujipendi. Mfano, unaanza kuvuta sigara sana, unaanza kunywa pombe, unaanza kuendekeza starehe na uzinzi, hauweki bajeti, Hauweki na promise ukiziweka unavunja, lakini pia hauinvesti. Hizo zote zinakuwa ni tabia ambazo zinakuja baadaye kupoteza ile thamani na hadhi yako. Kwa hiyo ukiona haufanyi vitu vya maana kwenye maisha yako, jua ni hatari ambayo itakupotezea thamani baadaye. Tano, unang'ang'ania watu na kuwalaumu wasipotimiza ulichokihitaji. Labda ni serikali, ni wazazi, ni jamaa. Unashangaa kwamba unaanza kuwaona wao hawana mchango kwenye maisha yako na hawasaidii maisha yako, lakini kujiuliza wewe mwenyewe huyasaidii maisha yako, ni nani atayasaidia? Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba hatufanikiwi kwa sababu tumebebesha maisha yetu watu wengine. Kwa hiyo excuse zinakuwa kama njia za kutufariji, lakini tunachotakiwa kujua ni kwamba kulaumu, kulalamikia mtu ambaye yuko nje ya maisha yako, unapoteza muda. Kama una kazi, katafute kazi. Una biashara, kaanzishe biashara. Huna chochote cha kuanza nacho, anzia pale pale, hata kwa kutafuta ajira kwanza, ili uweke akiba, baadaye uje kuwa mtu mkuu. Lakini kulalamika, kulaumu hakutokusaidia chochote. Lakini sita, hujui umekuja duniani kufanya nini na wewe ni mtu wa aina gani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 anakuambia, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akafanikishe, akawe mtu mkuu. Sasa watu wengi duniani huwa hatujui tumekuja kufanya nini, ndio maana tunajikuta tunapoteza muda kwenye mambo ambayo hayatuelekezi kwenye kusudi letu. Ndio maana tuko tayari tufuate ile mob psychology, tuanze kutoka na vijana, tuanze kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Hatujui kusudi la kuwekwa hapa duniani. Kumbuka, hatujaja hapa duniani kuajiriwa na kufanya kazi za watu, bali tulikuja na sisi tuache kitu hapa duniani. Kwa hiyo jichunguze, jiangalie, unaelekea wapi, unataka kufanya nini, wewe ni mtu gani? Kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote amekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Lakini saba, haujitumi kuboresha maisha yako, hivyo unakuwa mtu wa kukatisha watu wengine tamaa na kuwavunja moyo. Ushawahi kuona umefikia ile level, kila anayetaka kuanzisha biashara unamkatisha tamaa. Oh, mbona nishawahi kufanya hii biashara ikafeli? Mbona nishawahi kufanya hichi kitu ikafeli? Hii inatupa story moja kwa wale wana wa Israeli waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakatoka wanaambia watu wale Wanefili ni watu wenye nguvu kubwa, watu warefu, watu wale wanakula watu. Sasa hebu angalia, wana wa Israeli wakakatishwa tamaa na zile taarifa zisizo nzuri, lakini Joshua na Caleb wakaaminika. Caleb yeye akaaminika na Mungu akasema, hakika wewe utairithi nchi hii kwa sababu uliweza kuwatia watu moyo. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha usije ukatumika kama chanzo cha kuwakatisha watu tamaa, hata kama wewe huwezi. Si kusema wewe kitu usichokijua au usichokiweza wengine hawawezi wakakifanikisha. Unachotakiwa ni kuwa tayari, kama unaweza kuwasupport kimawazo na kuwatia moyo, au kama hauwezi basi kaa kimya ili usihusike kwenye kuharibu hatima za watu wengine. Lakini nane na mwisho, unapenda kukopa na kuchukua vitu lakini hautaki kulipa. Wanadamu wengi hapa duniani hatufanikiwi ni kwa sababu tunachukua mikopo ya vitu ambavyo si vya msingi. Unashangaa unanunua TV ya nchi kubwa, ya gari kubwa, ya bei kubwa, gari la kutembelea bei kubwa, nyumba ya kuishi ya gari gharama kubwa, lakini hauwezi ukaweka akiba, huwezi ukainvesti. Kumbuka pesa huwa inakuja, lakini isipotumiwa vizuri na tusipokuwa waangalifu huwa inapotea. Kumbuka mwanadamu alipoumbwa hapa duniani alikuja kutawala, kumiliki na kuzalisha. Ndio maana wakina Adam walipoacha kazi ya kuzalisha na kutawala waliokuwa wamepewa na Mungu, wakafanya mambo yao mengine, wakafukuzwa kwenye Eden. Kwa hiyo na wewe gundua kwamba kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 anakuambia utayakopesha mataifa lakini hautokopa. Kwa hiyo kumbe kukopa ni ishara ya kuishiwa, kupoteza, lakini kukopesha ni ishara ya ongezeko na mafanikio. Kwa hiyo hapa duniani pambana uwe mtu mkuu, pambana usikubali kufa mtu wa kawaida, pambana usiwe ni mvunja mafanikio ya watu wengine, ili hapa duniani usiwe ni kero kwa watu wengine, ili hapa duniani uweze kuwa ni mtu muhimu na kuwabakiza watu muhimu.
Zingatia haya mambo niliyokufundisha, kwani yatabadili historia ya maisha yako. Unahitaji vitabu, sasa viko sokoni. Tunavyo vitabu vinne vya juu ya imani, juu ya majibu ya maombi na juu ya kuweza kukutengeneza ili uwe ni mtu ambaye anatembea katika uwepo wa Mungu na atakayefanikiwa zaidi na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia usiache kututafuta kama unahitaji maombi, unatuma maombi yako 12 kwenye WhatsApp, na sisi tukiwa tunaomba huku Mungu anakutendea na kukujibu. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.